Neno ikawa ni mwanadamu akakaa nasi, tumeona utukufu wake. Wakati Yesu amekuja akawa ni neno, akafanyika mwanadamu na amekuja amekaa kwetu, tumeona utukufu wake. Watu wamekombolewa kupitia kwa hilo neno ambaye ni Yesu Kristo. Watu wamepata wokovu kupitia kwa hilo neno ambaye ni Kristo. Watu wamepata kuhubiri Injili kwa sababu ya hilo neno ambaye ni Yesu Kristo. Leo naomba Mungu akusaidie mwanangu katika moyo wako, ukaweze kuweka Yesu ndani ya moyo wako na ukaweze kumpenda katika maisha yako. In the mighty name of Jesus. Sasa neema hii ambayo naiongelea ni neema ambayo haipati kila mtu, lakini kwa wale wako tayari wanapokea neema hii. Sasa pale chini namba B nasema kwamba yeye aliye mwana wa pekee wa Baba amejaa neema ya kweli. Yeye aliye mwana wa pekee wa Baba amejaa neema ya kweli. Na neema ni kitu ambacho hauombi upate, lakini unapatiwa na Mwenyezi Mungu ili ukaweze kushinda chochote ambacho kinakuja kwa maisha yako. And the grace of the Lord. Sasa neema hii, nani ako na hii neema? Yesu ndiye ako na hii neema. Na Biblia inasema kwamba na kwa neema ya Yesu tumeokolewa. Na kwa neema ya Yesu tumesamehewa dhambi. Sasa neema hiyo ya kusamehewa sio hiyo, lakini nataka kuongea hii ingine ya kwamba kuna watu wako wanaishi kwa neema. Maisha ambayo unaishi ya leo ni kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu umefika hapa mahali uko hapa leo. Kwa wewe kukuja leo kanisani ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wameshindwa, hawana hiyo neema, hawajafika leo mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Leo nimekuja leo mahali hapa nikwambia kwamba kuna watu wanaenda kupatiwa neema leo mahali hapa katika jina la Yesu. Kuna watu wanaenda kupokea neema ya kukaa kwa ndoa, neema ya kufanya kazi, neema ya kukaa na wale watu ambao unakaa na wao. Kuna watu kama huna neema ya Mungu huwezi kukaa na wao. Ukweli uongo? Amen. Leo ndio nimesema ya kwamba may God give you the grace in the name of Jesus. Mungu akupe neema ya ku overcome temptation. May God give you the grace to overcome anything and come in your life. May God give you the favor in the name of Jesus. Kuna watu hawawezi kukaa kwa wokovu kama sio neema ya Bwana. Kuna watu leo wamekuja mahali hapa. Leo neema ya Bwana ikae kwa maisha yako. Neema ya kufanya biashara, neema ya kufanya kazi, neema ya kuhudumu, neema ya kuimba, neema ya maombi ikae katika maisha yako. Na kama huna hiyo neema leo, nitakuombea upate hiyo neema. Bila neema ya Mungu huwezi kwenda mbali. Wewe ambao umekuja hapa, manake ni ngumu. Ni ngumu sana. Mwili ukataa saa nyingine. Amen. Sababu nasema kwamba aliye wa neema ya ukweli ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo kama ako na neema ya ukweli, hiyo neema iko na ukweli, inamaanisha wakati tumeokoka tunapokea hiyo neema ya ukweli katika maisha yako. Haleluya. Na mimi naomba katika favor ya Mungu na hiyo neema ambayo amenipatia, na wewe upate hiyo neema, neema ya kufanya biashara. Mahali utaweka biashara yako, neema ya Mungu ikuweke mahali pale. Wakijaribu kukuroga, kuna neema ya Bwana. Hiyo kazi, neema ya Bwana ikutoshe. Amen. Kwa Efeso 3 mstari wa 7 12. Hebu niruhusu leo nifundishe tu. Uniruhusu leo nifundishe ili nikusaidie ukitoka hapa ujue. Unasikia mtu akisema nikikuachia hiyo kazi nafanyanga huwezi fanya. Unasikia kitu kama hiyo? Unasikia mtu akisema Muthurwa amebeba gunia ya viazi, wewe useme unaweza. Kuna neema huyo mtu ako nayo inamfanya apate hiyo nguvu ya kuendelea. Kila asubuhi anaamuka, anaenda, anakutana na hiyo kazi. Kuna watu wanafanya kazi chafu sana, lakini wanazifanya kwa neema ya Bwana. Kuna watu wameoleka katika ndoa, bwana yako anaweza kuwa mlevi, anakuja amelewa, amejichafua, lakini kwa neema ya Bwana bado uko katika hiyo marriage ya kuendelea kukaa na huyo mzee ambaye ni mlevi. Tabia Mungu akupe neema ya kuendelea kukaa mahali pale ukingojea afunguliwe in the name of Jesus. Paulo alipambana vita sana. Kuna watu wamelemewa sasa leo. Kuna watu wamelemewa na wokovu. Kuna watu wamelemewa na maombi. Hawawezi kuomba tena. Kuna watu wanakuja kanisani vile wanataka. Kuna watu hawana morali na wokovu tena. Kuna watu wameishiwa kabisa, hawana nguvu tena ya kuendelea mbele. Lakini leo ukipenda, kuna neema ya Bwana itashuka ndani ya maisha yako. Utasikia tena kuna upendo katika Bwana wa kumpenda Mungu, na huyo upendo itakusukuma kiwango kingine ya mbele tena. In the mighty name of Jesus. Waefeso inasema namna gani? Waefeso, Mateo umepata? Tusome Waefeso.
Efeso 3 mstari wa 7. Biblia inasema, Injili hiyo ambayo nilifanywa mhudumu wake kwa kadri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadri ya utendaji wa uweza wake.
Sasa kuna kipawa ya kwamba kuna mambo mengine huwezi ukafanya bila kipawa cha neema. Haleluya. Ndio nimekuja kusema leo upatiwe kipawa cha neema cha kuweza wewe kuendelea mbele na kumtumainia Mungu kwa maisha yako na kutumika bila wasiwasi. Paulo anasema mimi nimefanya kuwa mtumishi wa Injili kwa neema pekee aliyonijalia Mungu kwa uwezo wake mkuu. Paulo anasema mkiniona nahubiri Injili, sio mimi, nilifanywa kuwa mtumishi wa Injili kwa neema na ukuu ambaye Mungu alikaramikia. Haleluya. Mama, ukiwa hapa unahitaji kipawa cha neema cha kukaa kwa hiyo ndoa. Unahitaji kipawa cha neema cha kukaa na huyo mwanamke, cha kukaa na hao watoto. You need hiyo grace ya uimbaji in the mighty name of Jesus. Paulo anasema kwamba sio mimi nimechagua, lakini because of the grace of the Lord ninaweza kuhubiri. Kuna watu leo wanaenda kuishi na kuendelea maisha yao kupitia kwa kipawa cha neema ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Wachawi hawatakushinda ukiwa na hiyo kibali. Waganga hawatakukanyaga ukiwa na hiyo neema. Hiyo neema iko na nguvu sana ya kuweka ulinzi katika maisha yako. Hiyo neema ukiwa nayo hakuna mtu atainuka kukufinyilia. Leo ili tusaidie to overcome anything. Manake maisha ambayo tunaishi kwa hii dunia ni maisha magumu. Watu wengi wako na unyonge. Watu wengi hawana kazi. Watu wengi hawana pesa. Watu wengi wanang'ang'ana kutafuta chochote waweke kwa meza. You need the favor. Hata sio favor, tunahitaji neema ya God ili tuwe na tumaini ya kwamba huko mbele tunapoenda ni sawa. Paulo anasema kuwa mtumishi ni kwa neema ya pekee aliyonijalia Mungu kwa uwezo. Wewe umeoleka, ujue neema ya Mungu umeoleka. Usichekelee wengine. Usianze kuongea vibaya useme, oh, watu wengine mbona hawaoleki na mimi nimeoleka. Amen. Ni kwa neema ya Mungu umeoleka. Tuseme amen. Amen. So unaona Paulo anasema, naona ukiona nimesimama hapa sio mimi.
Ni neema ya Mungu imenifanya nimefika hapa. Ukiimba vizuri usione uko na ujuzi ama maarifa, ni neema ya Mungu. Sasa kwa wale wameoa na kwa wale wameoleka na kwa wale ambao hawajaoleka na kwa wale wako na kazi, usifike mahali ukajipiga kifua ukasema hii kazi ni kwa nguvu zangu nilipata. Leo wale ambao watakubali kupokea kipawa cha neema, utamshinda shetani, utasonga mbele, utapata pesa ukiwa na kipawa cha neema. Ndoa itakushinda ukiwa na kipawa cha neema, biashara itakushinda. Upate kipawa cha neema cha kuendelea kumwabudu Bwana. Kama wewe ni mama, upate kipawa cha neema cha kuendelea kumwabudu Bwana. Oh, upate hiyo kipawa. Hiyo kipawa ukipata, unaendelea mbele. Hiyo kipawa ikiingia ndani mwako, maisha inachange, everything inachange. Kuanzia leo hautakuwa wewe ni mwoga, utakuwa unaogopa. Kipawa cha neema kikiwa chako, kazi uko nayo. Ukiwa na kipawa cha neema, biashara itakusumbua, utakuwa unangojea, unasema ni kwa neema ya Bwana. Haleluya. Tunaweza waona wako hivi, wanatembea wamevaa vizuri, lakini wagonjwa. Hautaondoka kama Mungu hajafanya kitu kwa maisha yako. Utaishi kubarikiwa. Hiyo baraka zitakuja kwa maisha yako. Bwana Mungu akupatie kipawa. Wazee mko hapa, Mungu akupatie kipawa. Manake angalia, tunahitaji watu ambaye watakuja kanisani hata wakati mvua inanyesha mingi. Tunahitaji watu ambao watapata kipawa cha neema hata magari ikikwama mahali imefanya mkomo, unatembea kwa miguu ukienda kanisani, because you have the favor, uko na hiyo neema ya kumtafuta Bwana. Amen. Kanisa ambalo watu wako na neema hii, ili kanisa linaenda mbali. Wamama ambao wako na neema wanaenda mbali. Namba 8 nasema mimi ni mdogo kuliko watu. Akiwa anaitwa Petero walikuwa wameshaitwa. Mungu atusaidie tutoke katika roho ya majivuno, roho ya kujiinua, kusema mimi ni bora kuliko mtu mwingine, roho ya kusema kwamba kama sio mimi hiyo jambo halingewezekana, roho ya kusema kwamba kama mimi sitapatikana pale kila kitu imeisha. Paulo aligundua siri, akasema mimi ni mdogo kuliko watu wengine wote. Ukiangalia Paulo mambo ambayo amefanya, ukweli si mtu mdogo, lakini yeye hataki kusema ni mkubwa. Ana neema ya Bwana ambayo iko ndani ya maisha yako. Naomba hiyo neema ikae juu ya maisha yako, chochote utaomba kifanyike. Anawaambia mimi sitaenda na wiki moja, mimi nitakaa. Hiyo kipawa ya neema ikiwa ndani yako, hata uambiwe saa 8, hiyo neema itakubeba. Kipawa cha neema. Nasema uelewe nini nahubiri. Wengine wameshindwa kukaa kwa hiyo nyumba, lakini mimi nakuombea kwamba ukiachiliwa na mtu wa namna hiyo, neema ya Bwana itakubeba. Neema ya Bwana ikikubeba, utafanya huyo mtu achange. Atakuwa anakuja saa 8, ataanza kuja saa 5, ataanza kuingia saa 6, saa 5 ameingia. Hiyo neema, natangaza neema kwa maisha yako. Amen. Nje katika maisha yako, hiyo neema itakuwezesha kuendelea kukaa mahali pale, na hiyo neema itawasilence wote ambayo wanainuka kukutesa. Hiyo neema ya Bwana itakupa nafasi, itakupatia nguvu ya kufanya hiyo biashara. Watu ambao wamesikia uoga, leo upokee neema ya kufanya kazi. Ukiwa na neema hutachoka. Hiyo kazi utaona ni rahisi. Neema, ninatangaza neema kwa ndoa yako, neema kwa kazi yako.
Wako shuleni wapate hiyo neema, neema, kipawa cha neema.
Amen.
Itakuwa rahisi kwako sana, hautakuwa unang'ang'ana wakati wa kumtolea. Hiyo kipawa cha neema itakuwa inakusukuma.
Ni kwa neema, wala sio kwa ujanja wangu, ni kwa neema.
Aha, hivyo usifikirie wewe ni mjanja kuliko wengine. Vile umeng'ara hivyo usifikirie unajua kuoga kuliko wengine wajui kuoga. Ukikutana na mtu kwa gari ananuka viatu, usianze kumdharau. Gari mpaka unasikia lakini amelipa fare kama wewe. Na kwa vile tulivyo ni kwa neema ya Bwana uko na watoto, ni kwa neema ya Bwana uko na Bwana, ni kwa neema ya Bwana uko na kazi, ni kwa neema ya Bwana umezaa, ni kwa neema ya Bwana umenona, ni kwa neema ya Bwana. Mzima uishi maisha marefu, ikupatie power ya kuovercome shetani. Hiyo neema ya Bwana ikupatie akili ya kufanya vitu. Hiyo neema ya Bwana ikupatie wisdom ya kwenda mbali. Hiyo neema. Unajua biashara niko nayo imenibeba mgongoni, neema ya Yesu
imenibeba mgongoni.
Amen. Hiyo neema hapa leo mwezi huu wa 8 ikubebe ikupeleke kwa destiny yako. Sijasikia neema, sijasikia kelele. Nimesema leo mwezi huu wa 8 hiyo neema ikubebe ikufikishe kwa destiny yako. Hey! Hey! Hiyo neema ikupeleke kwa biashara yako. Hiyo neema ikupeleke kwa bwana yako. Hiyo neema ikupeleke kwa destiny yako. Ambao wako na neema hawaogopi kuishi, wanaendelea kuwa na tumaini, wakijua kesho yao itakuwa vizuri. Watu wakibeba na neema hawaogopi leo, wanaona mbele.